Wa Tanzania, mchana anakuwa rafiki wa Tanzania. Watu wa namna hiyo ni hatari sana. Taifa letu tunahitaji kulilinda kwa nguvu zote. Rais wetu na viongozi wote wa serikali hii, ili mradi ameteuliwa kuwa kiongozi wa serikali, lazima tuwasaidie hawa viongozi wetu, lazima tuwalinde hawa viongozi wetu kwa nia njema dhidi ya uchafu wanaotaka kupewa. Kwa sababu mimi naamini walisema aliyekuwepo ndo alikuwa tatizo, ameshaondoka na kitabu chake kimefungwa. Kwa nini tusiishi vizuri na serikali iliyopo? Kwa nini? Wakati mwingine hatuwezi kukaa kimya. Tutumie taratibu za kimataifa, tuapply hawa watu wanaotumika kuichafua nchi yetu. Tuwaombe warudishwe nchini. Tuwaombe kwa nia njema warudishwe nchini. Kwa sababu ukitafakari sana, kwa mfano mwanahabari Eric Kabendera ana makala zake huwa anaandika, kwa kweli zinasikitisha sana. Ni makala ambazo zinasikitisha sana. Anajaribu kuwashirikisha na viongozi ambao hawataji majina kwamba ndio source. Unakuwa na source ambayo unaogopa kumtaja jina kwamba alikuwa ni waziri, kwamba ndio source wake. Wewe kama una nia njema na taifa lako, kwa nini usiwataje hao watu unaoita masosi ambao ni viongozi wa serikali wanaokupa taarifa za siri za serikali? Si wataje? Na kwa nini haya mambo mnashirikisha wazungu badala ya kudili na Waafrika wenzako? Yaani kuna ajenda gani Tanzania kwamba kila kiongozi anayekuja aonekane mbaya mbele ya wazungu? Kwa nini? Yaani kwamba viongozi wote Tanzania, kila kiongozi aonekane mbaya mbele ya uso wa dunia kwa sababu ya kikundi cha watu wachache walioko ndani ya nchi, pengine wamefukuzwa tu kwenye nafasi zao, na baadhi ya walioko Ulaya wanaojiita wakimbizi wanatengeneza ajenda ya kuchafua mtu mmoja, kumbe wanachafua taifa zima. Inasikitisha. Jeffrey Smith nimemtaja mara nyingi sana. Robert Amsterdam nimemtaja mara nyingi sana. Ni wazungu. Huyo Pigo, si nani Pigo huyu? Ni mzungu. Kuna mtu anaitwa Howard French, ni mzungu. Rebecca Vincent ni mzungu. Maana mzungu Mswahili. Yaani haiwezekani Piers Pigo na Jeffrey Smith, Robert Amsterdam ndio watengeneze mipango ya namna ya kuendesha taifa letu la Tanzania. Mimi nasema kwa sababu mimi nafuatilia sana. Mimi nasoma sana magazeti ya nje. Sana. Nadhani ni kati ya Watanzania wachache ambao tunasoma sana magazeti ya nje. Mimi nasoma sana mitandao ya watu wa nje, sio Tanzania. Tanzania naingia mara chache mara chache. Ukiangalia nchi yetu the way wanavyoizungumzia si sawa. Alafu unaambiwa kwamba eti kuna watu ni viongozi, sio walikuwa viongozi, ndio wanatoa information kwa baadhi ya Watanzania waliokimbilia nje. Wanauza information zetu kwa mujibu wa ukipitia kwenye mitandao ya nje. Maana Eric Kabendera anasema ana watu wake muhimu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Yeye yuko Uingereza kama mkimbizi na akina Mshabaha hao, lakini kuna watu ambao wako ndani ya Tanzania kwa mujibu wake yeye. Kwa mujibu wake yeye wako ndani ya Tanzania ndio wanamfidi taarifa za nchi yetu. Na ukifuatilia ni upotoshaji mkubwa sana. Ni mambo ya kihuni.
Tunaenda kwenye uchaguzi, watu wanaanza kujadili upuuzi na kutengeneza makundi na vikundi kudhoofisha serikali yetu. Kwenye uchaguzi huu tunahitaji kuwa makini sana kama taifa. Naongea kwa nia njema sana, kwa sababu naona uchungu kwamba wakati mwingine kuna watu wanafanya mambo ya ovyo alafu nobody react. Wajibu wa kulilinda hili taifa ni sisi wenyewe. Wajibu wa kulinda hii nchi ni yetu sisi, sio mtu mwingine kutoka nje. Na kuilinda taifa letu halihitaji upewe pesa ndio ulinde taifa lako. Uzalendo wa taifa lako unatakiwa ufanye wewe kama mzawa, kama Mtanzania. Kwa nini tukubali serikali zetu kila wakati zichafuliwe? Kwa nini? Kwa nini kila wakati kuzuke na watu ambao wanajiona kwamba wanaonewa tu na kukimbilia nje ya nchi na kuanza kuichafua serikali yetu? Why? Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba binadamu wote tuna mapungufu na tuna makosa pia. Ukishagundua kwamba hata wewe una mapungufu, kwa nini unataka kuharibu taifa lako tukufu na teule la Tanzania? Kwa hiyo mimi naishauri serikali kwa nia njema kwa tafakari hili. Mimi siamini kwamba kila serikali inayoingia madarakani eti ni mbaya. Siamini. Tuandae utaratibu, tuzungumze na balozi zetu zote za nchi hii, iwe Marekani, iwe Canada, iwe Uingereza, iwe Afrika Kusini, kote ambako kuna Watanzania wamekimbilia huko, wanajiita wakimbizi, iwe Malawi, iwe Kenya, tuandike maombi ya kuwaomba hawa Watanzania walioko huko wanaotumia nafasi ya ukimbizi kuichafua nchi yetu, warejeshwe Tanzania, watusaidie kujibu hayo wanayoyatangaza huko nje ya nchi na kwenye mitandao ya kijamii, na watuambie ukaribu wao na wakina Jeffrey Smith, kina Robert Amsterdam, wakina Pigu hao, watusaidie tu kutuambia hao kina Howard French ni kina nani. Kwa nini watokee wazungu kuzungumzia mambo negative tu ya Tanzania? Sio wote. Kuna wazungu wazuri tu ambao hawana tatizo lolote. Kuna wazungu ambao wanaishi nje huko wanaitazama Tanzania kama mali yao. Kwa hiyo wana finance baadhi ya Watanzania kujaribu kuchafua taifa hili zuri kabisa kwa maslahi ya watu wachache. Aidha wana tamaa ya vyeo, wana tamaa ya madaraka na wana tamaa ya pesa. Kwa nini kila siku haya mambo yanatokea? Unajua, ukiwa utazami upitii mitandao ya kimataifa na kwenye magazeti ya kimataifa na kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, huwezi kuyajua haya, huwezi kuyajua. Mimi huu ni mwaka sasa wa 8, wa 10 kama sio wa 10. Yaani mimi lazima nitazame vyombo vya habari vya kimataifa, lazima nisome magazeti ya kimataifa, lazima niingie kwenye peji muhimu na maarufu za Ulaya ikiwemo Marekani. Taifa lako linazungumzwaje huko? Nchi yako inazungumzwaje huko? Ni wakina nani wanatengeneza habari mbaya dhidi ya taifa lako kwenye vyombo vya kimataifa? Ni wakina nani wanaharibu taswira ya taifa letu kwenye vyombo vya kimataifa?
Sisi wa Tanzania ni taifa linalojitambua sana na lenye rekodi nzuri iliyotukuka kwenye kusaidia watu wa mataifa mengine. Taifa letu lina sifa ya kusaidia watu wa mataifa mengine na lina sifa ya kusaidia mataifa mengine. Tanzania ndio taifa ambalo lilitengwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Halafu hapo hapo kuna watu wanajiita wazaliwa wa Tanzania, wanakimbia Tanzania hata bila kutafutwa na mtu yoyote wala serikali yoyote. Then wakishafika huko nje ya nchi wanajipa hadhi ya ukimbizi, halafu wanaanza kuichafua nchi yetu. Kwa hiyo mimi ninashauri na ni ombi, na naomba watu wema kama mimi msinichukulie mimi vibaya, msinichukie. Ndio maana nimesema kama hausomi au hupitii magazeti ya nje, vyombo vya habari vya nje, mainstream zile, mitandao ya kimataifa ya nje, unaweza ukadhani mimi naongea mambo ya kawaida sana. Lazima utafakari connection hii ya baadhi ya Watanzania wanaojiita wakimbizi walioko Ulaya na hawa wazungu ni nini? Mwanzo nimesema unaweza ukadhani unamchafua Musiba kwa sababu humpendi na chuki zako tu, ukatengeneza makara au maneno. Kwa hiyo ombi langu kubwa sana kwa serikali yangu, na naomba tu mnielewe, sina ubaya, mimi ni mtu mwema sana, lakini pia siwezi kukosa maadui. Watu wema hawakosi maadui. Sisi wenye mapenzi ya dhati na serikali yetu na rais wetu na nchi yetu tunapigwa vita kwa sababu kuna watu wanaamini mimi nikizungumza kuna baadhi ya watu wataparalyze. Mimi nikizungumza kuna baadhi ya watu wataugua homa. Mimi nimefundishwa uzalendo kwa vitendo.